Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ya jasho 500, vitambaa 500, ndani joto vitambaa 500. Ya jasho 500, vitambaa 500, ya jasho 500, vitambaa 500.
Kama kama brother.
Fresh, maisha vipi?
Fresh. Majina?
Naitwa Filipo William Mbega.
Ah, hapa unafanya nini zaidi?
Hapa tunapendezesha nani watoto wazuri wa mablaza wote, tunachora watu tofauti tofauti. Mashabiki wa Simba leo tunawakilisha, ndio kama hivi ninavyoona hapa.
Ah, sasa na wengi wanajiuliza labda gharama zao, labda unaona labda pengine gharama au nini unazungumza.
Hapa sio gharama, gharama zao ni za kawaida tu kama hivi 2000, 1000 kila mmoja nani achole, kwa sababu nani watu wengi wanapenda sana michezo kama ni utamaduni kuchora.
Sasa asante brother.
Karibu tena.
Mambo vipi dada?
Mambo poa.
Umependeza?
Asante.
Ehe. Leo nini zaidi kimekuleta hapa?
Kilichonileta leo ni mchezo dhidi ya Simba pamoja na TP Mazembe, ambayo ninajua ni mchezo utakuwa ni mzuri na utakuwa ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo hamasa ya watu nimeiona, watu ni wengi, watu wamejitokeza. Kwa hiyo tunajua tutaenda kuenjoy mpira siku ya leo.
Na unategemea nini zaidi leo katika Simba?
Siku ya leo ninachotegemea ni ushindi mzuri, tupate ushindi, pia burudani.
Sasa na nani ambaye unatamani zaidi kumuona akicheza akiwa uwanjani?
Wachezaji wote ninawapenda na kila mchezaji ana performance yake ambayo anaweza kuitumia uwanjani, lakini ambaye natamani kumuona leo akinifurahisha zaidi ni Morrison, Bwalya, Chama, Kagere, wote. Ningesema nikitaja wote.
Sasa na mwisho kabisa unaambiaje watu ambao bado hawajafika katika eneo hili?
Watu ambao hawajaweza kufika katika eneo hili, niseme tu kwamba waje, wajitokeze kwa wingi, tiketi zipo za kutosha, wafike mapema ili tuweze kujumuika pamoja.
Asante
Majina yangu naitwa Agnes, Miss Agnes.
Miss Agnes.
Okay.
Asante sana Miss Agnes.
Asante sana. Okay.
Sasa upo na Maliyaga TV hapa.
Yeah.
Kwa majina zaidi.
Mimi naitwa Florence Dominic. Yeah.
Unafanya nini hapa sasa?
Hapa mimi niko kwenye mambo ya face paint hapa, kuchora nini zile kala mbalimbali hizo, kama wadau wa Simba hapo wanahitaji kuchora, kama unavyoona sister anachorwa hapo nini na nini, anahitaji achore majina ya wachezaji, majina, bendera nini na nini, vitu kadha wa kadha, kopa, mradi ziwe rangi nyekundu. Kwa hiyo mambo tunayoyafanya mpaka sasa hivi hapa.
Na unaonaje mwitikio wa watu?
Yeah. Utio ndo kama hivi hapa. Bahati mbaya, bahati nzuri, kwa sababu weekend ilikuwa na mambo mengi sana. Kama mechi ya kwanza ile waliocheza na ile wale wanani wale hali wale kidogo mume anania haikuwa nzuri sana. Mechi iliyofuata naona wananchi walihitaji kujumuika siku ya Jumapili, ndio kama hivi unavyoona, wengine wako makanisani, wengine wako sehemu mbalimbali. Mimi jana hapa nilikuwa kwenye tour ya Wasafi, wengi walikuwa wanakata tiketi. Kwa hiyo naamini mpaka muda unavyosogea watu watakuwa wengi sana zaidi. Nimeshazoea kuona mstari, nachoraga nikiwa naenda kwenye mstari kwa sababu watu wanakuwa wengi. Na naamini watu watakuwa hivi. Kwa hiyo uhakika wa upo mkubwa sana kwa kweli wa kazi.
Sasa asante brother.
Nashukuru sana.
Tuende hapo. Tukafanye nini hapa?
Mambo ya electronic naweza mambo ya online.
Liyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.